Naitwa Mama Alex,
Ndio.
ni mwenyeji wa mtaa Mwatulole, mnara wa Halotei.
Ndio.
Huyo dada aliyenifanyia hivi ni jirani, anaitwa Mama Edison. Nilimwazima vibanio vya nguo, nilikuwa namwazima vibanio vya nguo. Sasa jana alikuwa anafua na mimi niko nafua, vibanio vikapinduka, nikatuma mtoto kwenda kuchukua vibanio, akamwambia vibanio ameanikia nguo. Nikamwambia na mimi nataka kuanika nibanie kwenye nguo. Akamjibu mtoto, mwambie atoe kwenye nguo zangu vibanio vyake. Akamwambia mimi nilikupa mkononi, siwezi kutoa kwenye nguo, labda uje unitolee. Alikuwa ndani dada, akatoka akaja akanitolea vibanio. Niko naanika, kamba ilikuwa inaelekea kwenye mlango wake. Akatoka ndani na sufuria akanimwagia maji. Mimi kwa upande wangu mimi sijachukua hatua yoyote ile. Ile jana ndo nilienda kwa balozi. Balozi alivyofika, yeye alisema hili jambo mimi siliwezi, nendeni polisi. Ndio akaja akakamatwa na polisi jamii. Akatuambia twende polisi tukachukue arabini tibiwe. Huu upande wote mpaka na titi, ubavu na tumboni hapa kidogo. Nakuwa nampa tu hivyo hivyo titi ili anavuta ila nasikia maumivu.
Chanzo ni vibanio vya nguo. Vibanio hivi vitano. Jana ilikuwa mimi nimefua na yeye pia amefua. Nilikuwa nimemwazima vibanio vyake vingapi? Vitano. Akawa ameniazimisha. Sasa mimi jana nimefua, mara akawa nilikuwa ndani nimo napika. Akamwagiza mwanae. Kaja kusemaje, mama ameniagiza vibanio, nikamwambiaje? Bado vibanio nimefanya nini? Nimebania nguo. Nikikausha nitafanya nini? Nitamrudishia. Mtoto akaenda. Tena akawa amerudi anasemaje? Mama amesema hivi umpe vibanio vyake usimtafute la rohoni. Sasa mimi nilikuwa nimesema sasa nimtafute la rohoni la aje? Nilikuwa nasonga ugali. Nikamwambia yule mtoto. Nikamwambia mama yako achomee kwenye nguo zangu vibanio vingapi? Vitano. Yule mtoto akawa ameondoka. Nimekaa muda mrefu nimeweza kusonga ugali, nimebandika maji ya kufanya ya kumuosha mwanangu. Akaja kunigongea mlango. Nikatoka. Akaja kuniambiaje? Kama vibanio vyangu nipe mkononi, na mimi nikatoka sikutaka mengi. Kwa nimeanika kwenye hapo kamba, na alikuwa anafua hii jana anaweka kwenye hapo kamba. Sikutaka maneno mengi, nikatoka nikampa vibanio vyake vitano. Sasa baada ya kumpa vibanio vyake vile vitano, akawa tena anazidi akaanza kunitukana matusi. Na azima vibanio nashindwa kurudisha kati vibanio vyenyewe vya 500. Maneno mengi sana, maana sema sijui namtafuta siku nyingi, leo ndo leo sasa atanionyesha. Nikasema sasa nitakuonyesha nini? Mimi sina cha kukuonyesha. Huwezi ukanionyesha sasa nimekukosea nini mimi? Nipo naanua pale nguo, nikaingiza nguo ndani. Nikatoka tena kuija nguo mara ya pili. Atoka na matusi. Anasemaje? Kama jamii sasa wewe ni mwanamke kweli, hebu njoo. Alikuwa pale anafua, alikuwa ameshamaliza kuanika nguo. Nikasema kwa kweli mimi sina nguvu za kupigana kwa mwili huu, nipigane na nani? Si nitakufa tu na pressure. Sema nikamwambia basi wewe kama unafanya nini? Una uwezo wa kuja kunipiga basi njoo. Nilikuwa nimeingia ndani. Naingia hivi ndani, naweka nguo kitandani. Kuja kugeuka hivi mtu kaja kunipiga ndani mwangu mimi. Ndani. Nilikuwa nimefunga na pazia humo ndani hadi lile pazia lilikuwa limekatika. Sasa nikaona cha kujitetea. Mimi nikaona maji yalikuwa karibu na mimi, nikafanya nini? Nikabeba nikamwagia. Sasa mimi sikutarajia kama ataungua kiasi hicho. Ilikuwa sio makusudi yangu. Aliingia ndani mwangu mimi. Mimi sio chizi ati nitoke ndani na sufuria la moto naungua mikono yangu ile nikamwagie mtu nje. Mimi sio chizi. Na
Mimi kwa majina naitwa Kamuga Paulo Tungu, ni balozi shina namba 3, mtaa wa Mwatulole.
Kuna tawi la Lukilini. Hivyo basi mimi ilikuwa majira ya saa 4 kuelekea saa 5 jana hiyo. Basi nilipigiwa simu. Pigiwa simu na mama mmoja ambaye ni mpangaji wa kwenye nyumba ya Elias Makobangu. Huyo Elias Makobangu anakaa kijijini, lakini pale wanakaa wapangaji. Kaonekana kwamba kuna mama mmoja alikuwa na ugomvi na mpangaji mwenzake. Huyo mama ikaonekana katika ugomvi walianzia swala la vibanio vya nguo. Vibanio vya nguo hivi aliviazima kwa jirani yake mpangaji wake. Basi huyu mwenye vibanio akavihitaji kwamba navihitaji vibanio vyangu maana na mimi nafua. Aliyeazimishwa vibanio akasema kwamba kachukue hivyo hapo. Basi huyu naye akasema, wewe si wakati unakuja kuazima si nilikupa kwa mikono, mbona mimi inakuwa kwamba kachukua hivyo hapo, nikichukua hapo pengine bado umebania nguo zako zikadondoka, utanielewa vibaya. Hebu naomba kusanya nguo zako vizuri unikabidhi vibanio na mimi nifanyeje, nibanie nguo zangu. Huyu akasema usinipelekeshe tena, naona sasa unataka kunitafuta. Wewe usinitafute ya ndani, mara sijui nini. Maneno yakawa ni maneno. Sasa yale maneno ikaonekana sasa yamekuwa hayo. Sasa ikaonekana mimi bwana nataka vibanio, maneno sitaki. Huyu sasa akawa anaelekea ndani, yule ambaye alikuwa ameazima vibanio akawa anaelekea ndani. Kumbe mle ndani alikuwa amechemsha maji kwenye jiko. Huyu mama naye anayedai vibanio akawa anamsogelea pale mlangoni kuomba nini? Vile vibanio. Sasa alipoona huyu kwamba amesogea mlangoni, akachukua yale maji ambayo kwa ameandaa, huyu naye amesimama mlangoni na kumwagia yale maji ya moto. Huyu mama akaungua sehemu za kichwani huko kuja kwenye titi upande mmoja na sehemu za siri ambazo ni tumboni tumboni huku. Basi hizo si sehemu ambazo ndio aliungua yule mama. Lakini pia baada ya kufika pale, mimi hatua ambayo nilichukua, niliwaambia naomba mara moja twende polisi mkaripoti, akapewa PF3 ili huyu mama aende akatibiwe. Na kweli hiyo taarifa baada ya kuizungumza hivyo mimi, na kweli walifanya hivyo. Walienda mpaka polisi wakapewa PF3 na matibabu yakaendelea. Na mpaka sasa hivi nadhani matibabu yanaendelea. Nchi hao ambao wanajichukulia sheria mkononi, naomba kabisa kwa kweli serikali ichukue hatua mkondo wake, kwa sababu haifai, haitakiwi kuchukua sheria mkononi. Kwa hiyo serikali ichukue sheria inayoweza kuwaadhibu watu wa namna hii.